Ukianguka chap, sema nimeanguka, watumishi wa Mungu niokoeni kabla sijabeba mbegu ya shetani.
Monkey
Katika ulimwengu wa roho kuna payroll za watakatifu. Umesoma maandiko yanasema utupe leo riziki yetu.
for Holy Spirit.
Yaani kila unapotenda dhambi huwa na hakika umeondolewa kwenye malipo ya kiroho. Kwa hiyo hata kama unafanya biashara, wewe tegemea hasara.
Every time when you, every,
Kuna kitu kinaitwa payroll ya kimungu.
there's something that's God's payment of the Spirit.
Mahali ambapo ukiamka asubuhi Mungu ameshawaza ni kukutanishe na nani atakaye kukupa baraka yako.
A time that's when you woke up in the morning, God already thought that's who should I meet to give you a blessing.
Mahali ambapo Mungu ameshakupangia namna gani huduma yako itaenda.
A time that's where God already measured how your ministry goes.
Sasa ukishatenda dhambi kuna vitu viwili vinatokea. Jambo la kwanza, unafutwa jina lako mbinguni.
The moment you commit to sin, there's two things happen. The first thing, your name has been wiped out of the heaven.
Linafutwa.
It's wiped out.
Halipo tena.
It's not there.
Kwa tafsiri nyingine, shetani ameshakuondoa kwenye utetezi wa kimungu.
In other things, Satan has already taken you away from defensive of God.
Wewe sasa, wewe piga fire unavyoweza. Moto, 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 moto.
Stand, scream, fire, fire, fire.
Hey, kamata! Nakwambia hakuna kitu kinafanyika hapo. I tell you the truth.
I'm telling the, nakwambia ukweli.
Umefutwa kwenye utetezi wa kimungu. You will never experience God defense.
You have been wiped out on the defensive of God. Hautapata utetezi wa Mungu.
What you will experience is failure, defeated. Na ndio maana tumekuwa na watu kanisani wasiopiga hatua. Yaani unajua kuna saa zingine inabidi ukae mahali ujitafakari, hivi mimi kwenye wokovu huu nimefuata nini?
There's a time that you need to sit down and meditate to yourself.
Unanisikia kitu nasema? Yaani kaa mahali alafu jiangalie, hivi nimefuata nini huku?
Why did I sit a place and look at, meditate yourself? What did I want in the salvation?
Kama nimeamua kuwa muhuni, hebu ngoja nikawe muhuni, nikimaliza uhuni nitarudi.
If I decide to be con, let me be con once I'm done.
Na uwe na hakika ukirudi hapo utakuwa umeshavalishwa pampers, umekonda, una ukimwi.
And make sure that's when you come here, you have a pampers, you are sin and you are HIV positive.
I assure you, mshahara wa dhambi ni mauti.
The wage of sin, it's a death.
Karama ya uzima ni ya Mungu mwenyewe.
The gift of the life is for God only.
Hamna kitu mimi natamani na huwa nasimamia ni kama faida ya kuokoka kwangu ni nini.
There's nothing that I desire that sustain you. What the profit of salvation, what is the profit?
Ndugu zangu, sisi unaotuona hapa mbele tungekuwa tuna compromise haya mambo, tusingefika hapa tulipofika.
The one that you see us, the one you sit here in front, if we had compromised these things, we would reach it there.
Kama ni uzinzi, sisi tumetafutwa kuliko unaofikiria.
If it's fornication, we've been searching more than what you think.
Ni kwa sababu vingine hatuwezi kushare na ninyi.
It's because some we can't share with you.
Uzinzi.
Fornication, the fornicators, we have been searching more than what you want.
Uzinzi. Sisi tumetafutwa kuliko unaofikiria. Sisi tumetafutwa kuliko unaofikiria.
As we have been hunting more than you think.
But we understand the more we compromise, the more the journey become tough.
Tunajua kwa jinsi tunavyorahisisha ndio safari inazidi kuwa ngumu.
Hebu ifike mahali kanisa lisiwe taasisi, kanisa liwe la watu wanaoenda mbinguni.
Amen. Reach it to the point. Amen.
Sisi hatuna shida na wewe kuja kwako hapa. Na ndio maana kuna wengine hata usipokuja hatukuulizi.
We don't need you to come here. That's why even if you don't come, the other we don't ask you.
Sisi tuna shida na watu wanaoenda mbinguni.
We need people who goes to the heaven.
Kama hali tafakari, wokovu huu nilioupata nikoje serious now?
Go sit somewhere and meditate. How am I serious with this salvation I receive?
Na kila siku nawafundisha about SSP,
Every day I'm teaching about SSP.
Self Spiritual Assessment. A, kujikagua kiroho.
Self-spiritual assessment.
And A, PSA,
And
Physical Self Assessment.
kujikagua kimwili.
Ngoja nikuonyeshe. Usije ukafikiri kwamba huku usije kuzima moto kama umeamua kuwa pagani, kuwa pagani. Huku hatujaja kujificha. Ukristo sio mahali pa kujificha.
Don't come here, hide yourself.
Kamuunge babu yako mkono aliyekuwa anaabudu vinyago. Una adabu wewe.
Don't come here and hide yourself. If you decide to be pagan, be pagani. It's not a place to hide yourself. Be careful.
Umenisikia kitu nasema?
Amen.
Physical self assessment.
Kujikagua mwenyewe.
Where you sit down and you assess your life physically.
Ambako
Tangu niokoke huyu Yesu, na nimewapa kazi tangu mwaka huu uanze, vitu gani Yesu amefanya? Kakae chini, mjiandae kwa ibada ya shukrani.
unakaa chini unajikagua.
Kimwili.
Ever since I've been born again, what did I get physical?
Kimwili. Kiroho.
Spiritual.
Self spiritual assessment.
Kujikagua kiroho.
You assess yourself spiritually.
Unajikagua kiroho.
Unajiangalia.
You look yourself.
Mimi naenda Goba kila siku natumia 7,000, 8,000.
I'm going to go by every day. I spend 10,000, 7,000.
Naweka mafuta 30,000.
I put the fuel for 30,000.
Nakuja eti nakaa kabisa, naingia mbele namwabudu Mungu.
I'm sitting there,
Maisha yangu ya kiroho
worshiping God. My spiritual life, how is it going?
yanaendeleaje? Niko hai au katikati ya kanisa mimi ni marehemu?
Am I alive among to church? I'm at the death part.
Ukiweza haya mambo mawili,
If you manage these two things,
utaona faida yako ya kumpokea Yesu.
you see your profits to